Baadhi ya wanaharakati na viongozi wa wilaya ya Bunda mkoani Mara wameanza utekelezaji wa mpango kazi wa taifa wa kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto maarufu MTAKUWA, unaolenga kupunguza vitendo hivyo kufikia chini ya asilimia 50 ifikapo mwaka 2022. Moja ya maeneo ambayo mpango huo utaenda kufanya kazi wilayani Bunda ni kukabiliana na tatizo la wanafunzi kukatisha masomo kutokana na mimba za utotoni. Na katika kipindi cha kati ya miaka 2013 hadi 2018, zaidi ya wanafunzi 500 wamekatishwa masomo yao wilayani Bunda kutokana na ujauzito, huku ikielezwa kuwa moja ya sababu ya kuwepo kwa hali hiyo ni kukosekana kwa mabweni ya shule.
Wilaya yetu Bunda tangu mwaka 2013 hadi 16 wanafunzi waliopata ujauzito ni watoto 432 Bunda. Lakini kwa mwaka huu ninaozungumza hadi sasa tangu Januari ni wanafunzi 48. Ukijumuisha tangu 2013 ukiacha mwaka 2017 ni wanafunzi 480.
Tunapokuwa tumehitimisha watoto 1000 darasa la 7, tunapeleka 96 sekondari. Tafasiri yake ni kwamba tunajiandaa kuandaa majambazi 914.
Kwa idadi kubwa ya watoto tunaozungumza ni hawa wanaokaa kwenye mageto ambao tunaambiwa hayana uangalizi, udhibiti. Kila mmoja wetu kupitia kampeni hii kuhakikisha tunajiwekea malengo mahususi ya kutokomeza baadhi ya mambo yanayoonekana, nadhani halmashauri hii itakimbia sana.
Sio wakati sasa wa kulaumiana, ni wakati sasa wa kutekeleza mpango wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto na wababa pia.